Pesa hata ile nyimbo umeshiriki wewe. Baraka. Kandulu walishe na kina mama Mwakilufi. Silvia, kateni keki mtawalisha kina nani, kina Doto pale. Ehe. Kwa mama zetu hao ndio wenye bendi yao kina Modesta msiwe mbali.
Asante sana wote, sina cha kuwalipa zaidi ya neno asante. Kungekuwa kuna neno lingine ningelitumia. Pia nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda pia.
Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, mbele yako hapa ni Miss Iringa wa mwaka 2001 Sylvia Mwakilufi, ambaye leo amefanya tukio ambalo litakuwa ni la kihistoria kwake, la tukio ambalo la kuvishwa pete na miongoni mwa waimbaji tegemeo wa Sikinde Mlimani Park, Eric Kato. Eh bwana, hongera sana.
Asante sana.
Unajisikiaje hapo ulipo?
Of course najisikia furaha kama mwanamke.
Wakati unavishwa pete pale kidogo kilikuwa kikudundidundi kidogo.
Kilikuwa kinanidunda. Ni furaha sikutegemea.
Unawaambia nini? Kuna wapambe, kuna maex wa Eric, kuna maex wa kwako. Hapo una neno gani moja?
Milango imefungwa kwa pande zetu zote mbili. Kwangu mimi ex hana nafasi, wala kwake ex hana nafasi tena.
Awali tulikuwa tunafikiri hizi ni promo za nyimbo yenu ya na wacha ubachela. Lakini sasa mmetuthibitishia kwamba ni live. Una neno lingine la zaidi?
Sina neno lingine la zaidi.
Asante sana.
Asante.
Eric Kato, bwana, hongera sana kwa tukio hili la leo la kumvisha pete bibi Sylvia Mwakilufi.
Nashukuru sana ndugu yangu, ni jambo la heri sana. Ni jambo ambalo nilikuwa namuomba Mungu na namshukuru Mungu limetimia.
Ni kazi ngumu kweli kweli kupata mtu mrembo kama yule ambaye ameshawahi kushiriki mpaka ameshawahi kuchukua mpaka tuzo ya Umisi Iringa mwaka ule wa 2001, akaja mpaka Dar es Salaam kuwania tuzo ya Miss Tanzania. Ilikuwaje kwako wewe?
Unajua kila kitu ni Mungu anapanga, unajua. Kila kitu kinachofanya kwenye maisha ya mtu yeyote huwa ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo unapokutana na mtu inakuwa ishapangwa kwamba utakutana na mtu. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, namshukuru Mungu na wanasema kwamba najivunia. Najivunia kuwa na mwanamke mrembo kama huyu, najivunia sana, namshukuru Mungu. Hivyo.
Nini kilianza kati ya mapenzi, mahusiano ya mapenzi au kushirikishana kwenye nyimbo?
Mimi na Sylvia tulianza ushikaji. Tulianza ushikaji kwa sababu yule siku moja nilikuwa nimeenda kwenye bendi yake pale Kimokimo kusalimia tu, kwa sababu pale kuna mshikaji wangu anaitwa Karembo. Nilikuwa nimeenda kumtembelea pale. Kwa hiyo ushikaji wetu ulianzia pale, mimi na yeye. Tukafahamiana, nikamwambia kwamba mimi niko Sikinde. Yeah. Tukawa washikaji, yani tukawa washikaji kama miezi 4 kwenye ushikaji. Baadaye mimi nilikuwa single na mwenyewe akaniambia mahusiano yake kwamba hayako sawa kwa wakati ule. Unaona? Na baadaye akaja kuniambia kwamba wameachana. Unaona? Kwa hiyo tukawa sote tuko single. Mimi kama mwanaume nilimpenda, nikamtongoza. Yeah, alinipa muda kama miezi miwili hivi kabla hajanijibu. Yeah, baadaye na sasa alikuwa ananichunguza, baadaye kuona kwamba labda anafaa na fit kwenye nili yake. Ndo kama hivi tumefikia level hii, ndo hivi.